Ukikutana na watumishi wa Mungu wako humu ndani, as long as he has been consecrated for the job, hata kama wewe unaona umemzidi hela, ndio maana umekuja uombewe. Muone kama mtumishi, mpe heshima yake kama mtumishi wa Mungu in his or her office. Ndio maana mimi katika maisha yangu na nimewafundisha watumishi nayotumika nao ninyi, kamwe usidharau mtumishi yoyote yule.
Amen.
Haijalishi ndiye anaanza maisha, Mungu ndiye aliyeshikilia hatima hivi, sio mwanadamu.
Amen.
Leo utawaona hapa wanaimba wanarukaruka, kesho hujui Mungu anaenda kumweka wapi, hujui, achana na Mungu atamweka wapi, hujui mkononi mwa Mungu amemficha au anamthamini kiasi gani. Unaweza ukaja ukakutana na Asha, Asha wa kawaida, kwa sababu ametengwa kwa ajili ya kazi hiyo. He is consecrated to serve God in that department. Wewe ukiingia na msukuma sukuma, nini toka huyo unayemsukuma huyo, huyo unayemtukana huyo, ndani ya ofisi yake utakufuru. I'm telling you the truth. Kwa sababu ile hafanyi kazi ya serikali, halipwi mshahara pale. Anafanya kazi ya Mungu tena kwa kujitolea. Ijumaa wamekesha hapa wote. Wewe uko kwako umelala. Ni vijana lakini mbele za Mungu. Acha nikwambie ukweli. Daudi alitiwa mafuta akiwa na miaka 17. Yale mafuta alimiminiwa awe mfalme wa Israeli. Kuanzia miaka 17, 18, 19, anafika katika kiti cha ufalme akiwa na miaka 30. Hesabu miaka mingapi ilikatika hapo? Kitendo cha kuzunguka ile miaka yote hakikuondoa mafuta juu yake. He had the oil and the unction upon him. Kila aliyemwandama alikutana na mkono wa Mungu. Yeye akajilinda akasema, hata Saulo pamoja na kuwa ananiandama anatafuta kuniua, sitamgusa mpakwa mafuta wa Bwana. Yeye alijua lile lisauli limemgombana na Mungu, lakini lina mafuta, sitagombana mpakwa mafuta wa Bwana, acha Mungu mwenyewe ashughulike naye. Na kweli Mungu akashughulika naye. Wewe na wao unaanza kusema vijana hawa watumishi gani, mtakufuru eti. Ndio dhambi mbovu kuliko zote, haisamehewi. Kufuru ni kudharau vilivyo vitakatifu.